Kwenye taarifa nyingine, ikiwa ni kisa cha kusikitisha, miili ya watu imepatikana katika kaunti za Muranga na Samburu huku chanzo cha vifo vyao bado hakijabainika. Polisi walifika kwenye maeneo ya tukio na kuanzisha uchunguzi. George Maringa anaarifu zaidi.
Mwili wa mwanamume mmoja ulipatikana kwenye mto Mathioya katika kaunti ya Muranga. Wakazi eneo hilo wanadai kuona mwili huo ukielea mtoni, ndipo wakapiga ripoti kwa polisi.
Na leo mchana ndio tulipata habari kuna mtu ako kwa mto, ndio tukapigia polisi na tukaja, na saa hii ndio tumejaribu na tumetoa mwili wa mwanaume wakati ambaye anaonekana ni kama maosa amekaa kwa mto, na ndio tumemtoa tukisaidiwa na County Rescue Team na wananchi kwa jumla.
Aidha, wanadai kuwa huu sio mwili wa kwanza kupatikana, huku chanzo cha kifo kikisalia kuwa fumbo.
Hii mto inapeleka wengi, hata wewe kujirusa hapo huwezi ukajisaidia, inakupeleka.
Kwingineko katika kaunti ya Samburu, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16 alifariki baada ya kuripotiwa kubugia pombe. Wakazi wanalalamikia wingi wa visa kama hivi, huku wakitaka maafisa wa polisi kuingilia kati.
Nashangaa sana nimepata msichana mdogo amekufa hapa soko Mjinga. Na kiini cha kifo chake ni kupuuza kutumia madawa. Huyu msichana namjua akiwa mgonjwa huko hospitalini, lakini akatoroka hospitalini.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu. George Maringa, KTN News.